Kilichotokea ni huyu dada mume wake alimshika. Mimi nilikuwa saluni na yeye alikuwa kule juu. Mume wake akamshika nywele za kichwani anamburuza, mimi niko saluni nilikuwa nasuka nywele zangu. Nikasikia kelele za watu, jamani msaidieni, jamani msaidieni. Nikamwambia yule dada wa saluni, hebu niachie nywele tuangalie ni nani huyo. Kutoka kumbe ni huyu dada. Ndio mume wake anamburuza, huyu dada hataki kwenda, anamburuza kwa nguvu. Akamshikilia nywele za kichwani akawa anamvuta kwa kutumia nywele za kichwani. Nikamwambia wewe kaka, mbona unafanya ukatili namna hiyo? Mwachie. Akaniambia balozi, namwachia. Lakini akitoroka ole wako. Akanipa onyo kama hilo. Nikamwambia usiwe na wasiwasi kabisa. Huyu dada hatatoroka, mimi nitamshikilia. Nikamwambia mlikuwa mnaelekea wapi? Akaniambia alikuwa anaelekea kwa mtumishi, anamuita baba, ambaye ni mchungaji wao. Nikamwambia kuna shida gani jamani? Mbona ilishaishaga? Nilishasuluhisha makesi yao mara mbili mwaka jana. Kwa hiyo hii ni kama ya tatu. Una shida gani? Akaniambia twende, twende. Nikamwambia hamna shida, tutaenda. Aliponiambia kwa baba, kwa mtumishi mchungaji, nikasema anyway ni vizuri tukasaidiane na huyu mchungaji wa kiroho, tujue jinsi ya kuifanya hii wanandoa ikae vizuri, maana mbona kila siku wananung'unika, wanagombana. Niliposikia mambo ya watumishi mimi nikafurahi, maana ni sehemu ya suluhisho ya amani. Tukaongozana mpaka kanisani, tukafika, mama mchungaji akatoka nje. Mama mchungaji akaniambia, nikamsalimia, nikamwambia, akaniambia anajua swala hili. Naomba mkae kwa muda, maombi yanakaribia kuisha, baba atoke, ambaye ndio mchungaji. Sasa hawa dada, huyu dada na mume wake walikuwa wanajibizana. Mama mchungaji akaambia tuko ibadani, watu wanawageukia nyie. Akatutenga. Dada we kaa na huyu. Nikakaa na huyu mke wa huyu baba. Huyu baba naye akaambiwa kaa pale ili usiendelee kuzuzana. Kumbe kitendo cha kukaa hivyo, kumbe huyu bwana alipata wazo lingine. Mimi sijui amelipata wapi hilo panga. Nalishangaa tu
Kanisani.
kanisani. Yaani kanisani ni huku ndani, tuko pembeni ya nyumba. Yaani tuko kwa nje, sisi tunamsubiria mtumishi. Na kweli ilikuwa bado dakika 5, saa 10:55. Ndio mtumishi akatuambia bado dakika 5 maombi yaishe, baba atoke tuzungumze, maana anajua. Tukakaa, kumbe huyu bwana yeye hakukaa. Mimi si nikaendelea kukaa na huyu dada. Mimi nikiwa na wasiwasi kwamba huyu dada atatoroka. Huyu bwana aliniambiaje? Nani balozi mmesema nimwachie, akiondoka tajuana mimi na wewe. Sasa mimi nikawa niko busy na huyu dada asitoroke. Kumbe huyu bwana alikuwa na mawazo mengine. Ndio sasa hivi sijui amepata wapi panga, tunashtukia tu vup. Yaani mwisho huu kuta na hapo uliko wewe ndio tulivyokaribiana. Kwa kukimbia ikashindikana mimi. Sasa akainyanyua, mimi ndio nilikuwa niko mwanzoni. Akanyanyua panga nipige kichwa, nikakinga na huu mkono akanikatia chini hapo hapo. Hajarudia mara mbili, ni mmoja tu amepitisha. Akanyanyua lingine. Sasa damu ilivyo, unajua mishipa damu inarusha. Akanipiga la upande wa kulia. Sasa si amenipiga sasa nikawa naanguka hivi. Akanipiga la ubavu ya kushoto. Alivyonimaliza akaenda sasa kwa mke wake kumshughulikia. Napiga kelele, napiga kelele, waumini hawatoki hata. Nikanyanyuka nikaenda paka kanisani, msaada jamani, msaada. Wale wamama wanakimbia madhabahuni. Tafikiri sisi ni wanyama tunang'ata, labda tembo ameingia. Wanakimbia huko madhabahuni. Mtumishi anania, nakumbuka kauli mtumishi anasema, kiungo kiko wapi? Kiungo kiko wapi? Kumbe ndio sasa nikajua kumbe kiungo imeshaondoka, maana mimi sikujua kama kiungo imekatwa. Ndio anamshughulikia mke wake kumkata mapanga panga. Nikabidi nitoke nje sasa niende kupiga kelele nje, maana naona kanisa tena nisaidia, hamna msaada, maana kama nawakuta alafu ananikimbia. Nikatoka nje tena. Nje ya kanisa nikapiga kelele, uwe msaada, uwe msaada, huyu bwana anashughulikia tu mke wake kumkatakata. Ndio dereva boda boda akaja, mbaba akaja. Dereva boda boda akanipakia, akatafuta mama wa kunibeba, kakosekana, wanaogopa labda. Mbaba akanishikilia mpaka kituo cha Mureti. Dada naye sijajua alibebwa na nini. Nilishtukia tu tuko wote kituo cha Mureti. Ndio tukachukuliwa na gari ya polisi, tukaenda Mureti hospitali.
Naitwa Rehema Samuel Parapanda. Nina mtoto mmoja wa kiume anaitwa Sifaeli. Ilikuwa ni saa 8 mchana. Namba ngeni iliingia kwenye simu yangu nisiyoijua.
Lakini alitumia jina la huyo mtu ambaye namfanyia kazi. Akadai kuna kazi. Pale pale nilimkanusha yule mtu nikamwambia hapana, wewe unanidanganya. Namba za watu wote ninaotumia kwenye simu wanaonipatia kazi najua sauti zao wote. Akaniambia hapana anti, mimi siwezi kukudanganya wewe. Kama vipi? Na shida ni kuone nina kazi nikupe kazi. Nikamfokea sana nikamwambia acha kunichezea. Mwambie huyo aliyekutuma atakuja kujuta. Akasema hapana anti, we ni mtu ambaye mimi nataka nikupe kazi. Inakuwaje tena hivi? Basi mimi nilichukua jukumu kwenye saa 9 hivi na madakika. Njia ninayopitiaga kwenda kufanya kazi siku hiyo sikupita. Maana nilijua si ni mtego wake. Nikatumia njia nyingine. Nilipofika kwenye hiyo njia, nikawaona mbele wako kule, wako hawa wawili ambaye ni mume wangu na huyo mkaka nisiyemjua. Nilichokifanya na mimi nikawapigia simu. Nyie mko wapi? Nimefungua geti. Ananiambia nimefungua geti. Ila anasema nimefungua geti, nikawa nimeshawaona wote. Akakimbia, kuna nyumba nyuma ya nyumba. Alivyokimbia wote wakarudi huko. Sijui walizungumza nini. Baadaye akatoka pale eneo la tukio alilokuwa amekaa, maana mimi pale eneo la tukio ndipo nafanyia kazi sikufika. Nikaishia huku huku juu. Nilivyoishia huku juu, akanifuata mpaka huku juu. Alifika alinikamata, kaanza kunizalilisha njiani, ananivua nguo. Namwambia jaribu kuniachia, mimi ni mwanamke, usinichukulie udhaifu wangu ukaninyanyasa kiasi hiki. Hakunisikiliza. Umbali wa kutoka huko ni hii njia ndio kuaga napita kwenda kazini, ni kuna umbali kidogo mpaka kushuka chini kukutana na balozi wangu. Akamwambia hapana, kwa nini unamshika mwanamke? Amenishika nywele zingine zinatoka kichwani, amenikamata hataki kuziachia. Kwa nini unamshika mdada wa watu hivi? Amekufanyia hata kama na makosa, kwa nini umshike hivi? Basi alimpa onyo pale pale balozi, binti huyu akikimbia utanijua mimi ni nani. Balozi alimwambia binti hawezi kimbia, anakimbia anaenda wapi mdada wa watu huyu? Balozi alisema twende mwanangu. Tuliondoka na balozi mpaka kanisani. Tulivyofika kanisani, kwanza aliunga moja kwa moja mpaka ofisini kwa mtumishi. Mtumishi akuwepo ofisini, alikuwa yuko imani anafundisha. Basi akaunga moja kwa moja mpaka jikoni kwa mke wa mtumishi. Alipofika pale akatoka na mke wa mtumishi. Mke wa mtumishi akamwambia kulikoni kwani? Akatoka na dada yake akaniambia kwani kuna shida gani? Nikamwambia mumuulize kijana wenu, kwani huko alikokuwa ameenda anadai nina mume mwingine, amenifuma na mwanaume. Kwa nini atumie hii njia? Kwa sababu mimi natafuta riziki ya mtoto wangu na maisha yangu binafsi, kuja kuniangamiza mimi. Akaulizwa, wewe ulimkuta huyu ana mwanaume? Hapana, huyu ni maraya tu. Kaanza kunitukana matusi ya ajabu kweli. Basi balozi alinichukua akaniambia achana naye. Wakatoka na watumishi wengine na mke wa mtumishi akasema hapana, mjue tuko ibadani, subirini ibada ikiisha tutasuluhisha jambo lenu. Najua hapa mko wapi. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Katoka tukakaa nyuma ya jengo la kanisa. Tukakaa kabisa mbarikana nazungumza, ila sijamaliza kuzungumza, mtu akaja na panga. Amekuja na panga akavuta. Alivyovuta sikuangalia amempitia nani, nikaunga. Kumbe tayari pale pale shamkata balozi wapi Balozi sikaweka mkono hivi, akapita nao, akampa tena la kichwa. Sasa mimi ile pale sijui, nimekuja kujua mimi nishacharangwa mapanga, niko nyuma ya kanisa huku napitia upande wa pili, balozi yuko kanisani ndo namkuta, balozi kakatwa mkono na huyu huyu mwanaume. Kumbe ni kweli alichokizungumza anania kutuangamiza sisi. Ndo mtumishi kutoka kanisani alikuwa anafundisha, akaacha ibada akakimbia, watu wote akatoka nje. Akasema jamani, chukueni toa mkimbize huyu haraka hospitalini. Na mimi ile ananiangalia akasema Rehema. Nikamwambia mzee, imeisha hiyo. Ananiambia panda kwenye pikipiki haraka. Nikaondoka tukaenda paka sehemu la tukio, kafika pale wakatuchukua wakatupeleka Murieti. Sasa baadaye pa kuletwa Murieti sikumbuki tena, mpaka nazinduka sijui kitu chochote. Ndivyo ilivyokuwa kwenye maisha yetu mimi na balozi. Anafanya kazi za saidia fundi leo, kesho haendi kazini, anakaa tu. Kimwambia hela anakutukana, anakukashifu. Inabidi mimi nikiwa kama mama, mimi ndo nimeumia uchungu. Kaamua kutafuta kufua nguo za watu, nikipata kazi ya kuosha vyombo nafanya.
Pole sana. Pole sana sana. Pole, Mungu akutie nguvu.
Asante baba,
Mungu akutie nguvu. Pole sana.
asante. Wanawake wenzangu, najua wapo walioko kama mimi,
Pole, pole sana.
wanateseka,
Pole, pole.
wanateseka na wanaume.
Pole, pole, pole. Pole. Naomba usilie tena.
Unafikia kuchukua maamuzi yako, lakini mimi nilimsamehe kama mume wangu, kama mzazi mwenzangu.
Pole, pole sana.
Kumbe yeye alikuwa na jambo kwenye maisha yake na kuniangamiza kabisa.
Pole.
Asante.
Mimi ninaitwa Aminieli Jonas Mole, ni mwenyekiti wa mtaa Olkerian, kata ya Olasiti. Ndiyo, kuna tukio ambayo limetokea katika mtaa wa kwangu ambaye kuna balozi ambaye alikatwa mkono wake na jamaa mmoja wakati balozi ameenda kusuluhisha kesi ya mume na mke, lakini baadaye yule bwana akaja akamwambia yule balozi waende kanisani ili wakashirikiana na mchungaji kwenda kusuluhisha hiyo kesi. Huko huyu balozi wetu ndiye amekatwa mkono kule kanisani. Baada ya kukatwa mkono kule kanisani, yule bwana alitoroka akawa amekimbia kuambambana na korongo iliyoko katika mtaa wetu wa Olkerian. Lakini baadaye wananchi, baada ya kusikia kelele kubwa ambayo ilikuwa inapigwa kanisani, wananchi walianza kumfuatilia yule jamaa mpaka walivyofikia kule maeneo ya roundabout kule CCM. Ndio baada ya yule jamaa kuona kwamba wananchi wameshamzingira vizuri, ndio akaamua kujirusha korongoni. Sasa alivyojirusha korongoni, baadaye na mimi nilipigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu, tulienda kule korongoni kwenda kufuatilia ile tukio, na mimi nikaenda nikadhibitisha kwamba yule jamaa alijirusha korongoni. Kumbe alivyojirusha kule korongoni hakuwa amekufa baada ya kujirusha, ila alikuwa anaangalia watu kwa sababu watu walikuwa wamekuwa wengi, amejibana pale ili apate na watu wasambae ili aweze kuondoka. Lakini bahati nzuri nilivyofika na mimi pale nikashuhudia yuko pale, nikaamua kuchukua jukumu la kupigia simu polisi, na baadaye polisi walionyesha ushirikiano mkubwa, walikuja pale na tuliingia kule korongoni na tukamtoa yule jamaa na tukampeleka katika kituo cha afya cha Muriet, lakini hakuwa amekufa yule jamaa, ila alikuwa ameact kama amekufa. Baada ya kufika kule, jeshi la polisi wakaona kwamba huyu jamaa apatiwe matibabu ili baadaye apelekwe mahabusu kituo cha Muriet. Lakini balozi yeye tayari ameshaletwa Mount Meru, na hapa tuliko sasa hivi tumekuja kumuona Mount Meru. Balozi kweli amekatwa mkono na mkono imetengana na mwili. Huyo bwana mpaka sasa hivi kwa kituo cha Muriet polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi na upelelezi na jeshi la polisi. Kama kiongozi wa mtaa, naomba na niwaombe tena wananchi kwamba wasijichukulie sheria mkononi, kwa sababu kuna sheria ambayo inawalinda wao. Kama mtu amekosea, basi kuna sehemu ya kwenda kupeleka malalamiko kama kituo cha polisi, kwa mwenyekiti wa mtaa na sehemu zinginezo. Na kama mwanamke atakuwa na changamoto kubwa zaidi, bora awarudishe kwa wazazi wake kuliko kuja kumjeruhi mwili kama alivyojeruhiwa wale waliokuwa hapo hospitalini.
Pole kiongozi wangu, mwenyekiti wangu wa shina, kwa majeraha makubwa sana aliyeyapata alipokuwa anasuluhisha ugomvi wa mtu na mke wake. Kitendo hiki ni cha kinyama, tena kinyama sana. Naomba jeshi la polisi wahakikishe kwamba mtuhumiwa anakamatwa Na sheria ichukue mkondo wake ili tuhakikishe kwamba vitendo hivi vya kinyama vinakomeshwa katika jiji letu hili la Arusha, na wengine wasidhubutu wala wasidiriki kufanya kitendo cha kinyama hiki tena. Kwa kweli sana na kilaani sana kitendo hiki, na nadhani wana CCM wote pamoja na wananchi wote wapo Olasiti walaani kitendo hicho kwa kweli kilichotokea ni cha kinyama sana sana kwa kweli.